Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.
Mtoto BRAITON MSIGWA mwenye umri wa miaka 2, mkazi wa kata ya MATARAWE iliyopo Manispaa ya Songea mkoani Ruvuma, amefariki dunia baada ya kutumbukia katika kisima cha maji alipokuwa akijaribu kufuata mapera. Huyu hapa jirani wa familia msigwa anaelezea mkasa mzima.
Ilivyokuwa tulikaa pale na mama ya mtoto, mtoto wake mdogo ameingia ndani, alikuwa na mama yake mdogo wa darasa la kwanza. Mdogo ametoka, wamechukua embe, ameenda nyumba ya pili, wamecheza cheza kama dakika 10, akarudi yule mtoto. Alivyorudi akasema, "Dada, Blai kadumbukia kisimani." "Wapi?" "Hapo nyumba ya pili." Hapo sasa kuna kijana alikuwepo ndo baba yenu, akatoka akaenda kuangalia kwa ila inavyosemekana iko kisima ndio ilivyokuwa, alifunika tu bati, mtoto alikuwa anapata mapera, ndo ilikuwa ndani ya ndoo ya kata. Alivyoenda kuchukua ndoo akadumbukia.
Baadhi ya majirani nao wanatoa wito kwa wamiliki wa visima kuhakikisha wanaviwekea mazingira ya usalama.
Mimi maoni yangu ni kweli visima hivi viboreshwe, waviwekewe vifuniko. Maji kweli ni muhimu, lakini inafika mahali sasa majanga kama haya yanatokea, visima vinaachwa wazi, watoto wanapita, wanacheza, wanatumbukia kama hivi.
Nishwa sana na kifo cha huyu mtoto huyu ambaye kimesababishwa na kutumbukia kwenye kisima cha maji. Na maoni yangu ni kwa kweli visima vinatusaidia, lakini tufike sehemu tuviboreshe, tusichimbe tu visima hivi tukaviacha wazi. Yaani kinachotakiwa vikishachimbwa pale juu visakafiwe, afu vitengenezewe mlango wa kudumu ambapo ukishachota unafunga ule mlango ili kuepusha madhara kama haya yaliyotokea leo hii.
Tuwe tunaviweka katika hali ambayo ni ya usalama, kwa sababu maisha ya sisi inabidi yakae katika usalama zaidi. Basi tuvijengee viwe vizuri, ili hata kama mtoto mdogo akiwa anacheza maeneo yale, basi pawe pana usalama. Au kama vile ikishindikanika, basi tujengee, lakini kuna mfumo mwingine wa kisasa ambao watu wengine wanajengea na vile vile chini wanafunga mota, kwa hiyo maji ya kisima yanakuwa yanatoka kama mfumo wa bomba.
Kwa habari hii na nyingine tembelea www.ruvumatv.com, na ili uwe wa kwanza kupata habari ungana nasi Facebook, Twitter na Instagram kwa jina Ruvuma TV. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ambayo ni Ruvuma TV.
Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.